Pepo zinavuma, tunasema global headwinds. Unajua headwinds ni upepo mkubwa unaovuma kuelekea labda kaskazini. Wanasema when you go against the headwinds you are likely to fail. Kwa hiyo ni pepo zipi kubwa zinazovuma duniani sasa hivi ambazo zote tunapaswa kuzifahamu na kuelewa implication yake ni nini. Ukitaka ku unpack uchumi wa dunia, lazima kwanza ujue uchumi wa dunia unaendeshwa na nini au na nani. Kwa sasa global economy, uchumi wa dunia, huwezi kuuzungumzia bila kuizungumzia nchi ya China. So nyuma ya bongo zenu muweke kabisa kwamba China akipata mafua, nchi zingine zote za dunia zinakohoa. When China sneezes, the rest of the world cuts the cough. Why? China ni uchumi mkubwa sana, na kwa dakika chache zijazo nitazungumza kidogo kuhusu China. Lakini kwa hiyo nchi ya kwanza au eneo la kwanza ambalo huwezi kulitenganisha na mazungumzo ya uchumi wa dunia ni nchi ya China. So that's kwenye ile namba kubwa ni asilimia 25 ya watu walioko duniani wanaishi China. Kwa kama unafikiria soko la bidhaa, asilimia 25 ya soko la dunia ni China. Kama unafikiria wazalishaji, asilimia 25 ya wazalishaji au GDP, ile pato la dunia, China. Number 2, Eurozone, Euro area, Ulaya. Ulaya kwa maana ya ile jumuiya ya Ulaya, zile nchi za jumuiya ya Ulaya. So again, it is not an area you want to ignore. Ukifikiria uchumi wa dunia hakuna namna utai ignore hiyo. Muda mfupi ujao nitasema kwa nini hizo nchi mbili tumezungumza. Number 3, United States of America, USA. Huwezi kuzungumza uchumi wa dunia bila kuzungumza kinachotokea Marekani. And then sasa ndio the rest of the world, Africa. Na ukiamua ku break down Africa, una break down East Africa. Kuna wale wakina BRIC, wakina India, South Africa, Australia and the likes, you know, hizo ni the rest of the world, the BRICS. Sasa hizi nchi zote, haya maeneo yote niliyoyasema, uchumi au growth inashuka, iko kwenye trajectory ambayo ni ya kushuka. It's declining. Kwa mara ya kwanza miaka 20 iliyopita, toka miaka 20 iliyopita, kwa mara ya kwanza China ukuaji wake umekuwa chini ya wastani wa ukuaji wa dunia. Kwa kawaida huwa wana grow above growth ya ukuaji wa dunia. Kwa ukubwa wao, wanapokuwa wakigrow above the average, wanaivuta dunia, wanavuta growth ya dunia, inakuwa inaonekana kubwa. Sasa kwa mara ya kwanza toka miaka 20 wanakuwa chini ya asilimia za ukuaji wa dunia. Maana yake ni kwamba wanavuta growth chini. The global economy is not growing fast because China is not growing fast. Kuna hatari za recession kwenye uchumi wa China. That's massive. Lakini maana yake nini China isipo grow? Maana yake ni kwamba kwa sababu ya ukubwa wake na immediately tutazungumza ni factor gani zimesababisha China isi grow ili tuweze kuzungumza. Kwa sababu ya ukubwa wake, inapokuwa high grow, ina maana kuna production au economic activities ambazo hazifanyiki. Zisipofanyika zile, kuna implication kwetu, nchi zetu za Afrika na Tanzania included for that matter. Vivyo hivyo, Eurozone is not growing, wana changamoto za inflation na growth. Marekani wana changamoto za inflation na growth. Kuna hatua ambazo hizi nchi wanazichukua kutokana na hizo changamoto za inflation na growth, kwa sababu inflation, kama ambavyo sisi pia tuko concerned hapa kwamba mfumuko wa bei ambao ndio inflation unapopanda, maana yake ni kwamba maisha yanakuwa ghali. Serikali za nchi hizo pia zinahangaika na inflation. Sasa Marekani inapohangaika na inflation, hatua zake wanazochukua Zina tu affect sisi in a negative way, sisi kwa maana ya Tanzania, lakini nchi zingine zote ambazo in dollar we trust. Wote tunaiamini dola kama currency, na kwa sasa kwa kuwa hakuna an alternative, maamuzi yanayofanyika kule ya kisera Marekani yana implication kwetu. So hizo ni pains tatu kubwa ambazo nimeona ni muhimu mkazifahamu, lakini the positive side, kuna sectors ambazo ni zinaweza kuwa ni mwarobaini especially kwenye nchi zetu. As a result of the global turmoil, kuna sectors ambazo zinaonekana kabisa Tanzania ina comparative advantage. Ya kwanza, transport and logistics. Hapa hakuna hata mtu mmoja ambaye hajawahi kusema Tanzania ina geographical advantage kwa kuwa imezungukwa na nchi nane ambazo zote sisi we are a border, yani unavuka mpaka umeingia Tanzania, eight countries. Lakini hata ukiamua kuexpand, ukichukua SADC region na East Africa region, sisi we are at the center of those regions combined, yani combine East Africa na SADC countries, Tanzania iko at the center. What does this mean? It puts us in a perfect position to be a hub. Hii story ya kwamba we are a hub is not just a talk show. It's a real opportunity ambayo tunayo kama nchi kwa sababu ya position yetu in the region. Kwa hiyo inatufanya kuwa na nafasi kubwa sana ya kuwa successful tukikaa sawa kama nchi kwenye eneo la transport na logistics, na hapa itatusaidia kutake advantage ya ongezeko la bei kwenye global logistics. Hivi karibuni wote mnajua bei za macontainer ziliongezeka, freight charges zimeongezeka. So if you're going to invest in that space na wewe ndio the exit gateway for the region, ina maana you have an opportunity ya kupata faida kutokana na hiyo opportunity. Tourism ni eneo lingine ambalo ni eneo la relief kwetu. After COVID-19, tourism seems to be coming back. Kwetu hapa ilipata pia msukumo wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipoamua mwenyewe kuongoza mapambano na kuingia kwenye ile Royal Tour. It is very clear, wala hakuna mjadala kwamba that had really helped kuirudisha tourism kwenye trajectory. I think kinachobakia sasa ni upande wetu kwenye sera zetu ziwe sera ambazo ni wezeshi kuisaidia sekta kurecover kwanza the lost ground ile pre-COVID ili iweze kuendelea na growth trajectory. Kwa tourism will definitely be a source of relief kwa uchumi wetu na kilimo, agriculture. Nimesema hapo kabla kwamba tunaweza kuwa sisi ni food basket sio tu kwa region lakini hata kwa dunia kutokana na hali ambavyo ilivyo. Nimesema Ulaya wanatafuta alternatives za source za hata vyakula. Kwa hivyo nafikiri sisi tuna nafasi hiyo, na nadhani sote tunafuatilia wenzetu Wizara ya Kilimo wamekuwa mstari wa mbele kujaribu kubadilisha jinsi kilimo kinavyofanywa Tanzania. Maybe hatujaweza kuona matokeo yale tunayotarajia, lakini hatua, effort zinazofanyika zina to point in the right direction and hopefully hizo hatua na efforts zitakuwa endelevu huko mbele. And then of course nilizungumza pale resources, natural resources kama oil, gas, gold, nickel and coal na earth metals nyingi sana ambazo tunazo hapa kwetu ambazo apparently zinaonekana ni zinahitajika kwa wingi sana kwenye electronic productions huko duniani. Hapa again sisi wote kama nchi wa Tanzania we really need to put our act together ili tuweze kutake advantage ya hiyo opportunity iliyopo. Ni area of relief. Na mwisho tuna jitihada zinafanyika ku fast track LNG project. This is a 30 what billion dollar project ambayo iko nchini hapa na itakapoanza uzalishaji wake kama nilivyosema, tayari wenzetu Mozambique wameanza kupata matunda kutokana na hilo eneo. Nafikiri we can also benefit from there. So hayo ni maeneo yanayoweza kutuletea relief, na hizi ni sekta kwa kweli ambazo ni quick wins Tukiamua kuzisimamia. Nadhani wakati nikielekea mwisho, nataka tu niseme kwamba what must we do as possible policy approaches, yani mwelekeo wetu wa kisera kutokana na haya mambo ambayo yanatokea duniani. So kama nilivyosema, you wanted me to talk about global perspective, nimeizungumza. So what is our policy approach kutokana